Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kucheza mchezo wake wa pili dhidi ya klabu ya MC Alger katika klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-0 amefunguka mambo mengi kweli kweli. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupoteza mechi hizi? Utakwenda kufahamu alichoweza kukizungumza kocha huyu. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic ameweza kuzungumza mara baada ya mchezo huo kutamatika katika press conference, akielezea kwamba sababu ambazo zimepelekea kikosi chake kupoteza mchezo ni kwamba amekosa wachezaji wake wanne wa muhimu, kwa maana wachezaji wake wanne wa kikosi cha kwanza, kwa maana Dickson Job, huyu tunamfahamu ni beki kitasa, beki kisiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amemkosa ni Shadrack Boka Isaka Isaka, ni moja ya beki wa upande wa kushoto mzuri mwenye uwezo wa kumimina majalo, ni moja ya mchezaji wa kikosi cha kwanza. Lakini pia Khalid Aucho, moja ya mchezaji wa kikosi cha kwanza, ni moja ya mchezaji mzuri na ni kiungo namba 6, ambapo nafasi yake alilazimika acheze Duke Abuya, ambapo hakuonyesha kiwango kile ambacho Aucho huwa anakionyesha kukaba, lakini pia kutoa pasi ambazo zinaleta madhara katika upande wa mpinzani. Lakini pia Clement Mzize huyo aliumia katika timu ya taifa, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa upande wa klabu ya Yanga kukosa wachezaji hawa na kushinda mchezo huo. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, kitu ambacho kilionekana katika mchezo wa jana, klabu ya Yanga haikupiga shuti lolote upande wa golini, kwa maana golikipa wa klabu ya MC Alger hakudaka shuti lolote kutoka kwa upande wa wachezaji wa Yanga, kwa maana Yanga walikuwa hawana hata on target moja. Hivyo inadhihirisha kwamba wachezaji wa Yanga bado hawana ufanisi wa kuweza kutengeneza nafasi. Lakini pia ukitazama wachezaji wa Yanga umri wao umeenda, kwa maana wengi wameshazeeka tayari, wametumika kwa muda mrefu. Inabidi klabu ya Yanga iingie sokoni katika dirisha dogo, at least iongezwe wachezaji watatu mpaka wanne ili iweze kuchanganyia na hawa waliopo waweze kufanya vizuri. Yanga inabidi ashinde mechi tatu ili afuzu klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Unaiona Yanga kufuzu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.